Mpenzi mtazamaji wa The Title, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba umeshakuisha subscribe alafu una turn on notification kwa kukliki ile button ya kengele. Kila taarifa ambazo tutakuwa tunaziposti sisi tutakuwa tunaenda sambamba kabisa na wewe, yani bega tu bega. Katika habari ambayo imetufikia siku ya leo ni habari ambayo inamuhusu Bishop Gwajima au Askofu Gwajima. Askofu Gwajima ametangaza nia ya kugombania au kugombea ubunge katika jimbo la Kawe ambalo linamilikiwa na Halima Mdee. Sasa tunajua kwamba Halima Mdee ni mwanadada ambaye anatoa challenge nyingi sana bungeni na amepata umaarufu kutokana na kuongea kwake bungeni na kuwa na sauti ya kipekee. Sasa huyu Halima Mdee ni mtu ambaye kwa jina lake tu anaitwa Halima James Mdee, ni Mtanzania ambaye pia ni mwanachama wa Chadema, lakini pia ni mtu ambaye alianza kuingia kwenye sistimu ya ubunge tangu 2010, lakini alizaliwa Machi 18, 1978 mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 42. Elimu yake alipatia University of Dar es Salaam au UDSM, lakini pia chama chake ni Chadema. Sasa Gwajima ambaye ni bishop wa kanisa la Ufufuo na Uzima amechukua fomu na amesema rasmi kabisa ametembelea katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, maana ndio chama ambacho yeye anataka agombanie. Sasa ameenda pale na tayari amefika ofisini kwa chama hiko kupewa taratibu, lakini pia ikumbukwe kuwa jimbo la Kawe lilikuwa linaongozwa na Halima Mdee wa Chadema. Sasa kama Halima Mdee akirudi tena watapambana wote vikali, au kama hatorudi tena itajulikana hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo update ambayo nimeamua kukuletea siku leo kupitia hapa hapa The Title. Lakini cha msingi ambacho inabidi ukifanye, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini pia unayo nafasi pia kutuambia maoni yako. Unahisi Bishop Gwajima anaweza akampindua Halima Mdee kama Halima Mdee akiamua tu tena aendelee kulipigania jimbo la Kawe? Sasa hiyo ni jukumu la wananchi wa Kawe na watu ambao wanaona nani atakuwa tutampa dhamana ya kutuongoza na atatufikisha katika malengo ambayo tunayapenda. Sasa Gwajima ametangaza nia kuwania katika hiyo nafasi ya ubunge hapo Kawe, lakini pia katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na taarifa ambayo inaonyesha ameshafika ofisini na kupata baadhi ya taratibu ambazo inabidi zifuate ili mradi tu na yeye aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa contestant au wagombea katika jimbo hilo hapo la pale Kawe. Sasa hapo ndo kazi ambayo wanayo wananchi, lakini pia wewe una nafasi ya kucomment kuniambia chochote ambacho unahisi anaweza akachukua ile nafasi au asipate, au anaweza akampindua Halima Mdee. Sasa mimi natasha Romi, hii hapa ni The Title, mimi na sign out.